Uzuri kwenye exclusive interview na Ayo TV tumempata ama tunaye mwanasheria ajitambulisha, alafu tumuulize machache ambayo yanahusiana na mambo ya albinism. Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Maduhu William bana.
Okay, wewe ni
Ya mwanasheria wa Under the Same Sun.
sheria ikoje? Kwa mfano tunafahamu huko mtaani watu wanaita mtu, unaweza ukapita mtu mwenye ulemavu wa ngozi ama albinism akaitwa labda jina tofauti albino au zeruzeru kama jina ambalo lilikuwa limezoeleka hapo nyuma. Kwa mtu akikuita hivyo, yani sheria ikoje, inasemaje na hukumu yake ikoje?
Asante. Kwanza namba ieleweke. Unajua watu wengi sana hawajui tu kwamba hili ni kosa la jinai. Tuna sheria namba 9 ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010. Sheria hii ukisoma kifungu cha 3 inaweka pale kanuni kuu, principles. One ni kwamba the principle of non-discrimination, principle dhidi ya ubaguzi au dhidi ya kutobaguliwa. Mimi ninapopita njiani hapa mtu ananiita jina baya, akaniita Zeruzeru, akaniita Dili, au zaka nyingine yote ile. Sheria inasema kwamba hiyo ni inatafasiriwa kama ubaguzi. Na ubaguzi ukimpeleka mahakamani anaweza akaenda jela kifungo cha miaka isiyopungua 2. Au anaweza akaenda pale fine na kifungo vyote kwa pamoja. Kwa hiyo wananchi ni kwamba lazima wajue unapopita njiani hapo mtu anakudhihaki anakuita deal, akuita majina ambayo yanaonekana kwamba kudhalilisha utu wako. Kisheria itafasiriwa kama ubaguzi. Sio hata ani pia katiba ibara ya 13 inasema ni kosa la jinai kumbagua mtu mwingine kwa misingi ya rangi yake. Sasa rangi yangu hii, taifa lake analotoka, kabila na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mimi ninapokuwa napita njiani mpaka nizaki kwa jina lolote ambalo inaonekana kunizalilisha mbele za watu, na ninaonekana mfahamu na nina ushahidi huo, hata nimrekodi au nini, hata kama si mrekodi. Sababu watu wengine hapa naweza kama wamesikia, naweza kana mtu mwingine amenisindikiza nini, ukipelekwa mahakamani inatafasiriwa kama ubaguzi na kosa lake, kifungo chake ni adhabu yake ni kifungo cha kupungua miaka 2 jela. Kwa wananchi wajue kabisa.
Sawa. Sasa na kwa mfano jina sahihi ambalo linapaswa kumuita mtu mwenye ulemavu wa ngozi ama albinism ni lipi?
Asante. Ni kwamba lazima ujue kwamba zamani kulikuwa na majina mengi. Tulianza Zeruzeru, tukaja mlemavu wa ngozi, tukaja albino na mambo kama hayo. Lakini ikaonekana kama kuna shida, hii ngozi haina ulemavu wote. Hii ngozi ina shida yake kwamba inaathirika na jua kiurahisi, lakini haina ulemavu wote. Kwa hilo jina la ulemavu wa ngozi kwa saizi halina mashiko. Ikaja albino. Sasa albino ikaja na shida moja kwamba albino uko duniani kote kwa viumbe vyote. Hata ng'ombe ana hali hii. Kuna ng'ombe ana hali hii. Ukienda kwa mimea kuna hii hali. Kwa hali hii iko kwenye viumbe vyote, wanyama, mimea na kadhalika. Sasa kuna kwamba unajua mtu ukimuita albino ni kama vile unamuita, yani umtofautishi na ng'ombe, umtofautishi na mbuzi, umtofautishi na mmea. Tukasema sasa ili kutanguliza utu wake tumuite mtu mwenye albino. In English tunasema a person with albinism. Wakiwa wengi persons with albinism. Zamani ilikuwa inaitwa albinos. Sio hata wenye nani tuna walemavu. Walemavu kama ina shida pia. Watu wenye ulemavu. Tanguliza kwanza utu wa mtu. Kwa sababu albino hata ng'ombe ana hali hiyo, mbuzi ana hali hiyo, mimea ina undergo albinism. Tukaona binadamu tuanze kwanza na utu wake, tumuite mtu mwenye albino. Tofautishe na albino ng'ombe, albino mbuzi, albino mmea.
Okay, kwa maana hiyo jina sahihi la mtu mwenye ulemavu wa ngozi aitwa albinism.
Hapana, aitwe mtu mwenye albino kwa Kiswahili, mtu mwenye albino. Kwa Kiingereza a person with albinism, persons with albinism.
Okay, na hii albinism imekuwa ikitumika sana. Hii ikoje pia?
Yaani kweli kwamba wana confuse watu. Kwa mfano mtu anasema, mtu anatamka kwa Kiswahili watu wenye albinism. Hiyo sio Kiswahili sanifu. Sawa. Tunasema watu wenye albino kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tunasema persons with albinism. Kwa Kiswahili ni watu wenye albino. Sasa watu wengi wana confuse hapo kwa maana kwamba neno albino kidogo watu wengi kuitamka lina wachanganya. Tofautisha kati ya albino wa binadamu na albino wa mmea au viumbe vingine nje ya binadamu. That is the concept.
Okay. Sawa. Kingine labda tumalizie mwisho pia. Sasa hivi naona tunamshukuru Mungu, watu tunaelewa ama watu wanaelewa huko mtaani, hata yale mambo ya kubaguana, unakuta familia A inaoa kwenye familia ya ambao labda ni ngozi nyeusi kabisa.
Yapungua sana.
Hii nyie mnaitafsiri vipi na ikoje kwa sasa hivi mnavyoiona?
Asante. Kwanza lazima ujue kwamba zamani huko nyuma mtu mwenye albino ilikuwa ni ngumu sana kuoa binti ambaye hana albino, sababu ya ubaguzi ulikuwa ni juu sana. Ile rate ya ubaguzi ilikuwa iko juu sana. Kwa hiyo kijana mwenye albino akienda kwenye kuchumbia kwenye familia ambayo ni ya binti hana albino, kuna mawili. Moja ni kwamba binti anaweza kukubali, hawa nimekupenda kama ulivyo, nakubali tuoane, lakini kaya changamoto kwa familia, baba na mama hawako tayari. I say nani huyu ndo nani ndo mchumba wako huyu? Hapana, rudisha. Kwa binti anakubali, Familia iko tayari binti yao aolewe na mtu mwenye albino. Kwa walikuwa wanaoana sisi kwa sisi, kwa sababu ya ubaguzi, kwa mtu anaamua tu kwa sababu ya ni binadamu, ana haja zake, ana hisia, anaamua muoe mwenzie, basi wafarijiane. Lakini sawa, I can tell you brother, kwa sasa mimi mwenyewe sina na hali hiyo, naona hamna namna yoyote. Sawa, kwamba mimi naweza nikaenda kumtongoza binti ambaye hana albino akanikataa. Not easy in such. Watu wanakubali. Kwa sababu kwenye familia wanatambulishwa, wazazi wanaonekana kuwa na furaha kabisa. Watu wameelewa, jamii imeelewa kwamba kumbe ni hali kama mtu mwingine, the difference is color. Rangi ni tofauti, lakini wote tuko binadamu sawa. Kwa leo unaweza kumtongoza binti, ukampenda, ukamchumbia kabisa, ukaenda kwenye familia, baba, mama, ukoo wote ukaonyesha ushirikiano kwako, kwa ukubali. Na hamna shida.
Na kesi za namna hii pia zinafika mezani kwako?
Zinafika. Unakuta kwa mfano na kesi moja kule Simiyu, mtu mmoja sitamtaja. Yeye amechumbia zaidi ya mara 6. Familia sita tofauti. Kila kienda nakataliwa. Ya tano binti akamkubali, lakini wazazi wakasema hapana. Huyu bwana hamna bana. Kwa hiyo pia kwa saizi ni kwamba mazingira yategemea pia na uchumi wa mtu mwenyewe. Kwa maana kwamba saizi mtu ambaye ana albino kwa binti ambaye ana albino, it's so much connected the economic status of a person. Uchumi wa mtu mwenyewe kwa saizi ni muhimu sana. Kwamba kama una kazi yako ya ofisini, una maisha yako mazuri, hamna namna yote utakataliwa. Yaani mimi siamini kwamba eti Dr. Posi au Ali Posi sasa akaenda kuchumbia sehemu wakamkataa. Haiwezekani. Kwa sababu yuko soft, yuko smart, ana pesa, ana basis ya maisha. Kwa hiyo kwamba kwa saizi I can tell you 2 points. La kwanza ni kwamba maisha, uwezo wa mtu kiuchumi unakuwa sana connected na kuoa binti ambaye hana hali hiyo. Kwa kweli kama huna kazi, kutoka kama ile ngozi imeharibika sana. Si ndio vile nani brother, sio uongo. Kwa kweli hii inakuwa kidogo ni changamoto. Sababu kuta mtu amepigwa na jua sana, ngozi na madonda kila mahala, yeye mwenyewe sio msafi. Kwa kweli binti kumkubali ambaye hana hiyo hali inakuwa ni ngumu. Lakini mtu kama mimi hapa sana, kama mtu anaweza akaita lolote, inakuwa ni rahisi kwa sababu ya uchumi wangu ni mzuri, ngozi yangu iko vizuri, na kazi, nimesoma, na elimu na maisha yangu. Kwa base ya uchumi wangu ni nzuri. Kwa ile familia naamini kwamba mtoto wetu anaenda kuishi maisha mstarehe.
Kuna namna ambavyo mtu mwenye ulemavu wa ngozi inatakiwa address, yani avae, ajifunike na nini, ajistiri. Sasa unawaambiaje wa dada zetu, unajua ambao Mungu kawajalia, kwa sababu kila kitu kinaletwa na Mungu. Mungu kawajalia ana hiyo hali niseme, si ndio? Dress, I mean, anatakiwa vitu gani azingatie kudress? Na tunafahamu wadada wengi wanakwenda na fashion sasa hivi. Wao fashion iwapite ama ikoje?
Asante. Kwanza lazima ujue kwamba kama nilisema mwanzoni, sisi watu wenye albino tuna changamoto moja kubwa kwamba ngozi yetu inaathirika na jua kirahisi mno. Kwa hiyo usipokuwa makini kwamba you may find yourself ukipata kansa ya ngozi. Na kansa ya ngozi ikifika hatua ya pili kwa sisi ya tatu, no wewe utaweza kupona. Ni kwenda tu kupoteza maisha. Sasa fashion sasa hizi kwa ni kubwa, teknolojia ni kubwa sana. Kila mtu angependa teknolojia ende nayo, binti kabarikiwa huku nyuma nini. Na angependa avae sketi fupi, aoneshe vijana huko nini wanaopita barabarani. Angependa avae wig nini, asifunike, asiribike. Angependa avae kigauni cha humu, aoneshe maungo nini. Lakini sikatai kwamba asivae, lakini waangalie muda wa kuvaa. Kwa mfano kuna muda kama usiku kuanzia saa 12 jioni, basi ile jua linakuwa limepungua, anza kavaa. Lakini my brother, kuanzia saa 7 mchana, tena hapana, saa 4 asubuhi, 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 10. Hii jua ni hatari sana kwetu. Haya masaa haya. Binti akivaa hizi nguo fupi, atavaa, lakini kuhakikisha usiku atahisi maumivu makali sana. Anakuwa anaumia sana jua. Kwa sababu mwili mzima almost uko wazi. Kwa mfano, amesuka nywele zake vizuri, asingependa angependa kila mtu azione nywele, sio? Sasa tena kuvaa tena kofia juu inakuwa usumbufu. Lakini ukweli ni kwamba hata kama umesuka nywele zako binti nzuri, ungependa tu aone kule nje kama umependeza, lakini kofia yenye kingo pana, pamu ile haiepukiki. Vaa kofia pana, sababu nywele zako watu wataziona tu. Sio utafika sehemu ya kivuli utavua kofia, tutaona nywele zako. Lakini kama ukitaka utembee kutoka hapa mpaka Nyegezi kule kwa miguu umesuka nywele, unataka watu wazione, my sister, ni hatari sana kwa uhai na ustawi wa afya yako kwa baadaye. Kwa hiyo ni kwamba kofia iwe pana, mavazi yafunike mwili kwa asilimia kubwa, ili sasa unapotembea jua linakuwa linakuja lakini lina haligongi kwa asilimia 100. Lakini unapokuwa hauna mavazi yanafunika mwili kwa asilimia kubwa, jua linakuja linapiga moja kwa moja. Kwa hiyo ni kwamba ngozi inaanza ku accumulate sun rays, mwisho wa siku unapata skin cancer. The same na kwa vijana, wavulana pia hivyo hivyo. Ukuta mtu kavaa kipensi, angependa aonekane six pack, kavaa kivesti, kavaa cape ile, atembea njiani na earphone zake aonekane mzuri, lakini kwamba ukienda hivyo mwezi wa kwanza, pili, wa tatu unapata kansa, unapoteza maisha. Kwa mfano, Haji mtu mwenye albino kama mimi, lakini I can tell you kwamba ile kauli watu wameitafasiri tofauti sana, kwa maana kwamba imeleta sababu ni kwamba Haji amepotesha kwa asilimia 100.
Unajua ni kwamba Haji ni kwamba simlaumu sana sababu anakosa ile elimu ya hasa nini maana ya albino, unatokeaje na ni changamoto gani ambazo mtu mwenye albino anakumbana nazo. Haji anasema kwamba yeye ngozi yake ni ngumu, kwa hiyo hata akitoka juani saa 4 mchana uwanjani akacheza mpira haungui na jua wala haumii. Blaza, kweli ni kwamba dunia nzima, sasa mtu yote mwenye albino dunia nzima anaungua na jua, kwa maana kwamba ngozi yake inaathirika na jua kwa urahisi mno kuliko mtu mwingine yeyote. Mfano sio wetu. Sasa sio wetu Peter Ashy ni Mkanada, lakini ana hali ya albino. Lakini Peter akitoka juani, sio Mtanzania, anatoka Ulaya, anaungua na jua kama mtu mwingine. Ndio maana mmemuona hapa alikuwa na kofia kama umeiona ilikuwa juu ya kiti, kwa sababu anaamini kwamba baada ya hii place akishuka chini hapo kwenye gari lake anavaa kofia. Anaamini kwamba jua linamwathiri kama watu wengine. Na Peter yeye albino wake ni yule ambao unaathiri sana macho. Vision yake Peter ni ndogo mno kuliko hata ya kwangu. Yaani anashika karatasi kusoma karatasi mpaka asogeze kabisa hapa. Lakini akitoka juani anaungua kama mtu mwingine yote ambaye anatoka Tanzania mwenye hali hiyo. Sasa kama Peter Mkanada anatoka bara la Ulaya anaungua na jua kwao na huku, sembuse nani? Kwa hiyo albino huwa unatofautiana, lakini wote when it comes to sun rays tunaathirika kama watu wenye albino. Dunia nzima changamoto ya ngozi kuathirika na jua haina tofauti. Licha kama tofauti hizi hali ya albino inatofautiana mtu na mtu. Kuna mwingine ambaye yeye jua asubuhi jioni la kwake, anaenda shambani kulima, akitoka hapa anaenda kuchunga. Hajaje kuchunga, hajaje kulima, sawa yeye maisha yake yote Dar es Salaam gari yako. Sio, haja lipotosha. Na kuna baadhi ya vijana wenye albino wanaweza kumsikiliza kwa sababu ni msichana sana kwamba yeye tangu akue mpaka leo hajawahi kutumia lotion ya mafuta kinga ya watu wenye kama yeye tangu akue mpaka leo hajui lotion ya watu wenye albino inapakwaje. Ni kweli, lakini lazima ajue kwamba anaposema hiyo Haji ni mtu ambaye ni maarufu, kila mtu anamfahamu. Lakini kauli yake kuna watu huko nyuma wanaweza kaifuata wakaiga huo mfano, wasipake lotion, wasivae kofia, kwa maana kwamba ngozi zao ni ngumu kama za Haji. Wakikuta wanaumia. Mwenzao yuko Dar es Salaam maisha yake yote, wao kwa vijijini huko wanachunga na lima, wataumia zaidi. Lakini mwisho ni kwamba sasa uoni wake sio mzuri. Muulize kama uwanjani akiwa anaangalia mpira pale. Sasa mtu akifunga pale goli, huwa anauliza nani kafunga pale? Hamuoni aliyefunga nani? Ni kwamba sasa yeye anamuona mtu kafunga goli lakini hajui aliyefunga nani mpaka aulize. Sababu uoni wake ni hafifu kwa sababu ya ngozi imekosa rangi yake asili. Pili, jua lazima ngozi inaathirika kwa sababu ya namna ya hicho kitu.
Sawa, kama taasisi labda mmefanya mawasiliano naye kidogo hata kuongea naye labda.
Na tunapanga hiyo saizi Haji amefungua foundation pia ya malengo kama ya kwetu. Kwa tunapanga kumuita au sisi kumtembelea ofisini kwake, tuzungumze, tumpe elimu. Sababu ni mtu ambaye sasa ni ameshakuwa maarufu sana. Sasa ukishakuwa maarufu alafu unapotosha watu wale kwa nyuma yako wanakuangalia na kwa sio ustaarabu. Kwa tutamfuata Haji, tutamtafuta, tutamfuata ofisini kwake au atakuja yeye, tukae mezani tuzungumze namna ya kurekebisha, hatumkosoe lakini wote tunajenga nyumba moja, sio? Tutakaa naye Haji, tutamuelimisha, tutaelimishana wote. Lengo ni kwamba nyumba hii ijengwe iwe na msingi bora, ifike sehemu inapotakiwa kufika. Sio nyumba ibomoke kwa sababu ya watu, baadhi ya watu kutoa kauli za kupotosha nje ya utaratibu ambao uliopo. Sasa kama wewe unapotosha watu wengine huko wanakuwa.
Sawa brother, mimi nakushukuru sana kwa elimu yako na nawatakia kila la heri. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana brother. Karibu sana siku nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.